Safi, nashukuru Mungu.
Jamani mwingi.
Unyama mwenyewe umeuona, magoli yamepatikana, magoli ya kishindo, magoli sio ya kubahatisha bahatisha, sijui magoli mawili sijui moja. Yaani sasa hivi Simba yoyote atoka mbele yetu kuanzia goli 3 kwenda juu.
Pengine uliliona likitokea, tunavyojua TRA ni moja kati ya timu ngumu, lakini imekuja ndani ya dakika 5 tu Simba akapata bao la kwanza. Pengine mliona hili likitokea mapema hivi?
Tulikuwa tunaliona kwa sababu gani? Simba tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wazuri wakina Libasi Gwe, wakina Anicent Oula, ukienda wakina Ruemba, wamecheza mpira mzuri, Simba imeenda kuperform vizuri. Pasi zilizochezwa katika mechi ya leo mpaka tumeshindwa kuhesabu, sijui pasi milioni ngapi hatujui. Maana yake ni timu ambayo imejitafuta na imejipata, na Simba bahati nzuri kila mechi ambayo wanaenda kucheza mbele yake Simba inazidi kubadilika. Wewe mwenyewe umeona Simba ilivyoanza tofauti na ilivyofikia sasa hivi. Toka tuanze dirisha dogo Simba ilikuwa inaanza mdogo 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 mdogo, wakina Libasi Gwe toka ingia kwenye mfumo. Angalia Steven Barker sasa hivi anatumia kutulia, sasa hivi yeye aelekeze, anaweka mikono mfukoni kama hivi, anaambia Libasi Gwe close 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 close, goli linaingia.
Pengine kwa Chama Clatous mliona hili likitokea? Chama Clatous amepata mabao ndani ya mechi 5 mfululizo. Pengine mliliona hili likitokea kwake?
Chama bahati nzuri, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Chama ni mchezaji mzuri sana na akiwa akichezea Simba, hilo watu kila mtu anajua. Chama anatoka kwao Zesco anakuja Simba, tunaenda kucheza na Nkana Dedevo, anashinda goli la kisigino, Baraka Mpenya ndo anaanza kujulikana. Naam, macho yako yanaona kama mimi. Nani alosema Simba endi hatua ya makundi? Chama baba, Chama baba. Wewe mwenyewe umeona. Bahati nzuri Chama alikuwa na miaka mingi, sasa hivi Chama kila anavyozidi kwenda, ye miaka yake haiendi mbele, inarudi chini. Maana yake Chama sasa hivi ana miaka 19. Yaani kila miaka inavyozidi kwenda Chama anarudi nyuma. Maana yake Chama ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi wachezaji labda ambaye anaweza kumfikia Chama ni Mwalimu Mafisango peke yake kwa sasa hivi. Niseme kweli, wakita wa nje waliokuja hapa, sijui amepita Nyonzima, amepita sijui Saido, sijui amepita Okwi, sijui amepita nani, kwa uwezo wake Mwalimu Mafisango ndo anaweza kumfikia nani? Chama. Chama ana haki ya kupewa sanamu pale Posta. Sasa hivi ile sanamu la Posta aongezewe na Chama. Awekwe pembeni pale. Sasa hivi Chama Muha.
Muha Kigoma.
Sasa hivi mtu wa Kigoma kachagua mwenyewe kabila. Mimi kwetu Kigoma Muha, utamkatalia? Na bahati nzuri wabunge wanamwombea uraia na ndo mchezaji anayopaswa kuchezea Tanzania. Hata kama tukija tunataka tuingie AFCON mwaka huu, Chama anapaswa achezee. Tumeelewa? Huu sio unafiki. Mchezaji mzuri Chama. Mchama akikuvutia hivi, wewe ukienda hivi ujue Chama anaenda kushinda goli. Na ndo mipira yake mingomo, angalie Chama. Japokuwa mguu mmoja mfupi, lakini mfupi unaonekana ndo una dhahabu sana.
Mwalimu Steve Barker amekuja ndani ya Simba na sasa mpo nafasi ya pili, lakini kwenye CRDB Cup mmefika nusu finali. Pengine ni mwalimu wa namna gani na mingapi?
Yaani Steven Barker, cha kwanza naomba kitu kimoja, na mheshimu na ni kocha mzuri na ni kocha ambaye hapaswi kufundisha timu za Tanzania. Kwa uwezo wake Steven Barker anapaswa kuchezea kama timu za Spain, nenda Uingereza, timu yoyote kubwa pale Uingereza na Spain ukimweka ule mzee anakaa. Hichi kitu nakwambia kabisa. Kwa sababu gani? Ni kocha ambaye ameingia kwenye rekodi ambayo hakuna kocha yote aliyoingia. Steven Barker toka aje alivyokabidhiwa timu hajawahi kufungwa na timu yoyote kubwa yoyote. Umeelewa? Na isitoshe acha hivyo, katafuta pointi 5 katika makundi ya klabu bingwa. Aliikuta Simba ina 0. Yeye akatafuta pointi ngapi? 5. Tukakutana na dabi 3 za Kariakoo, kashinda moja, katoa sare 2. Ni kocha ambaye ni mzuri. Na kila mchezaji wa Simba kwa Steven Barker anacheza. Leo Duchu ungejua kama angetoka man the match. Ulikuwa ujue, lakini angalia Steven Barker kaenda kumwamini dakika 90 kamaliza Duchu yule pale. Nenda Chama sasa hivi, Chama kaudi Simba, Chama anarudi kama mtoto, kila mechi yeye anatupia. Na ndo mchezaji pekee toka uanze mpira wa Tanzania kuchukua uchezaji bora wa kila mechi 4 mfululizo, hakuna haijawahi kutokea. Kama imesha kutokea katika miaka nyuma nitajie. Amechukua mfululizo, amechukua mechi ya leo man the match, mechi ya kesho man the match, mechi ya kesho kutwa man the match, mechi mpaka ya 4 man the match. Wewe nitajie nani katika Tanzania hii?
Haijawahi kutokea.
Hajawahi kutokea. Na bahati nzuri mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wa Simba tujipongeze sana kwa kikosi tulichokuwa nacho. Lazima tuseme ukweli. Simba tuna timu bora. Simba tuna timu nzuri kwa sasa hivi. Yaani kikubwa mashabiki wa Simba tujitokeze viwanjani, tuwe wachezaji wa 12 kuwapa motisha wachezaji wetu ili washinde. Tumeelewa? Mimi kama rais wa heshima nimetoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, nimekuja hapa. Sio mchezo mchezo, nimetumia zaidi ya 200,000 kufika hapa KMC. Lakini bado wewe nitalala leo, asubuhi nitapanda basi nitaondoka nyumbani kwetu Kilindi ili nikawahadisie magoli aliyofungwa leo. Hakuna magoli mazuri kama ya leo. Hey.
Kibabage kila muda unavyozidi kwenda anazidi kuonyesha, na leo amemdhibiti mtu anaitwa Chobwedo. Pengine ni mchezaji wa namna gani?
Chobwedo bahati nzuri ni mchezaji mzuri. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndio ujue mpira una maajabu yake. Chobwedo ni Mtanzania kweli si kweli?
Kweli.
Kaja kujulikana mpira mzuri kashafikia uzeeni.
Mimi nasema ukweli, sinaongea ukweli. Chobwedo naye anataka jaribu kucheza mpira kama wakina Chama, lakini hebu angalia leo kuna chenga fulani anataka kila kijaribu kama anachacharika tu, haeleweki. Lakini nataka niwaambie kabisa, Chobwedo ni mchezaji mzuri. Chobwedo ni mzuri kwa wachezaji kwenye timu mbovu kama za Yanga, kama Azamu, kama timu nyingine, lakini Chobwedo akikutana na Simba never, hawezi kufua dafu kwa Simba.
Hana chochote.
Kwa sababu gani? Simba ina timu, ina wachezaji wazuri. Beki kama Kibabage. Kibabage katika maisha yake yote katika maisha yake ndoto yake yote alichezea Yanga, alijua mimi napita, mimi nataka nichezee Simba, na ndio maana alipofika Simba kaweka tatu la Simba. Yanga kwa nini hajaweka ndala? Sinaongea ukweli. Sinaongea ukweli. Kibabage alikuwa anaonyesha kabisa ni zaidi ni shabiki wa Simba na ni mchezaji alikuwa anataka achezee Simba. Na ndio maana alivyoingia hakuchukua hata wiki, kati ya tatu ili hapa limetulia, unaambia kituna na tuna mwisho wa picha mpaka Ally Kamwe alilopoka kusema anajitumua, sasa hivi anamkubali kwamba Kibabage mchezaji mzuri. Sasa hivi Chama nani? Ally Kamwe. Bahati nzuri naye anaanza kwamba unajua mimi kwa nikwambie kitu kimoja. Ally Kamwe kiukweli kabisa, Ally Kamwe ni Simba. Hii kitu nakupa. Hii mimi nakwambia kabisa. Wewe huwezi kwa babako Simba afu ukawa Yanga, nakupa hii. Mimi babangu alikuwa Simba na mimi mwenyewe Simba. Ally Kamwe baada ya kwa mwandishi wa habari kupata kibarua ya Simba, Yanga wakamfutia vitu vyote. Tumeelewa? Ally Kamwe ni shabiki wa Simba na ndio maana kuna muda mwingine anatoa kodi nzuri ambazo mpaka sasa hivi sisi tunakaa sehemu nzuri. Tumeelewa? Tuongee ukweli. Ahmed Ally Simba. Watu wasijidanganye. Ahmed Ally katika familia yao wapo kama saba. Yanga mmoja tu mdogo wa mwisho. Mimi si nakwambia Muktari yani Simba, Ahmed Ally Simba na dada yake Simba. Yani familia ya Ahmed Ally yote Simba. Umeelewa? Mimi nataka nikwambie ukweli. Mzee Ally Kamwe, mimi nataka niombe ukweli kabisa. Ally Kamwe ni msemaji mzuri. Na ndo alikuwa mchambuzi bora hakuna. Kama sikosei alikuwa akiongea fact ya mpira, anaongea kweli mpira. Toka ingie kule kwa wenzetu waka dampo pale. Sasa hivi ndo anataka atengeneze uwanja, sijui ndo wameonyesha ramani ya uwanja. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, engineer na akili. Kwa watu wapongeze engineer na akili. Akili gani? Anawapumbaza mashabiki wa Yanga. Kafungwa na Dodoma ndani ya wiki moja hajakaa sawa, akaona hapa mimi nisionekane mbovu, nioneshe ramani ya uwanja. Hiyo sio akili. Hiyo sio akili.
Akili hiyo.
Maana yake mashabiki wa Yanga wanafanyaje? Wanafichwa fichwa. Uwanja pale ujengeki Jangwani. Timu zenye uwanja ni timu tatu tu Tanzania. Tumeelewa? KMC, Azamu, Simba ndio wenye viwanja. Si umeelewa? Sijui naongea. Mashabiki wa Yanga washtuke mapema. Injinia kakaa kwa maslahi pale. Mimi naambia ukweli, na injinia aendelee kukaa tu pale ili Yanga wafanye vibaya.
Ina maana amepigwa.
Wewe unataka nikuulize swali, uwanja ule aliotuonyesha kwenye ramani unaweza kutimia kwa miaka 2 aliyosema yeye?
Mapema tu.
Nani kakongopea?
Mzigo wa JSM.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. JSM mfanya biashara, yule ni Muhindi. Tumeelewa? Yule ni Muhindi sijui Mwarabu. Yule anaangalia maslahi ya kwake yeye, angalii kwa sababu ya Yanga. Ataisaidia Yanga pale inapokuwa kuna sehemu kidogo, anasema nini mimi nitawasaidia, lakini mfanya biashara yoyote hawezi kusaidia. Mimi bora angeniambia ndani ya miaka 10 tutatengeneza uwanja. Huo angeongea ukweli kabisa. Maana yake angepambana, lakini sio kwa miaka 2. Huo uwanja unaenda kucheza huo uwanja wa kuchezea rede. Siongee ukweli. Miundombinu ya Jangwani magumu kutengeneza uwanja, lazima utengeneze kwanza mitaro ya kutoa maji kwa sababu pale papo chini. Bora pangekuwa square kama hapa KMC unaweza kusema uwanja unakamilika kwa muda mfupi. Mashabiki wa Yanga washtuke. Mimi naongea kabisa ili swali mimi nimeota na nimeliona. Tumeelewa? Engineer anampongeza kwa akili ya kutumia. Kufungwa na Halima Zabibu, akaamua kuchukua ramani la uwanja akaliweka pale Jangwani.
Uwanja ule.
Ule uwanja ule. Ah, basi hamna shida, tunaenda kuchezea mwakani kwenye ligi ya NBC. Mimi naomba kabisa mashabiki wa Yanga washtuke. Sasa hivi Yanga mbovu, wakubali Yanga mbovu. Tumeelewa? Yanga sasa hivi mpaka wanaenda kuingia kwenye jumba la dhahabu, sio wanaingia wapi, wanahangaika kwa sababu wanaiogopa Simba. Simba kuna timu bora. Simba sasa hivi akikutana na Yanga, Simba anatamani muda wote akutane na Yanga. Na nakupa hii. Yanga fainali afiki. Mimi nakwambia, fainali afiki kwa sababu gani? Anaenda kukutana na Azam, anaenda kujivunja mapema. Tumeelewa? Simba anatamani kukutana na Yanga, Yanga anatamani kumkimbia Simba. Tumeelewa? Na ndio maana hata mechi ya juzi ile mechi 2-2 bila, wewe angalia mechi yenyewe kupo ni imepoa. Lakini angalia mechi ya leo, Simba anahitaji kwenda mbele tu, anahitaji kwenda mbele, goli 4 sio mchezo.
Sio mchezo.
Tumeelewa? Goli 4 sio mchezo.
Sio mchezo.
Coast mwana nyumbani, kwa sababu mimi bahati nzuri mimi mtu wa Tanga. Tumeelewa? Ni ukiacha Simba, Coast akicheza timu yote mimi timu ya Coast, kwa sababu mimi ni mtu wa Tanga, lazima nionyeshe uzalendo. Mimi mgosi wa Ndima, mgosi wa Kaya. Tumeelewa? Lazima nishangilie Coast. Lakini kwenye ukweli Coast katika mechi tunakucheza naye lazima tumfunge. Mechi tunakutana na Coast ya nusu finali lazima tufanyaje? Tumfunge. Na mechi tarehe 21 tunaenda kumfunga kwenye ligi kuu, kwa sababu sisi mwaka huu tunahitaji kila kombe tulichukue. Kasoro ngao ya jamii, kwa sababu lile bao limeoza, limenyeshewa na mvua, sisi kwa hatukulitaka. Lakini kitu chochote kinachoitwa kikombe Simba nakitaka. Muungano umeona tumechukua kombe la kwanza. Ligi kuu ya sasa hivi umeona sasa hivi bado pointi hizi 2. Mimi namwachia TRA Chobwedo kwa sababu ndo timu yake ile anaiweza.
Chobwedo katika mechi inayofuata tunaenda kung'aa ya Yanga. Umeelewa? Mechi inayofuata ya Yanga na Azam, Yanga anakufa. Umeelewa? Mimi naenda kuchukua ubingwa. Mimi naenda kabisa mashabiki wa Simba mwaka huu tunaenda kuchukua ndoo. Toka baba aliporudi, mimi nilijua kunaenda kunyooshwa. Umeelewa? Toka ule baba alipokabidhiwa nini masuala ya michezo katika sekta ya michezo, mimi nikajua kabisa huyu aseme na kunyoosha kwenye ukweli, anaenda kuweka ukweli. Wewe angalia sasa hivi watu hawajasimama. Makonda kasimama kasemaje, naomba katiba ya Simba ikamilike, haijakamilika. Imekamilika. Na akasema timu yoyote sitaki ionewe. Ujue Makonda sio Simba tu peke yake. Ni kiongozi ambaye anaweza kusimamia mpira kwa sababu anataka haki. Umeona? Toka asimame yule baba yule. Naomba Mungu amweke maisha marefu.
Mimi nikushukuru.
Nashukuru kaka.